SNM 5 kama kaka kawis. Ebana, leo tuko na Wakazi wanangu, Wakazi kabisa, Wakazi mnyama fulani ambaye ni mtu fulani wa criticize sana, kukosoa. Sijaona akisema unafanya vizuri, yani asilimia kubwa sana ni mtu wa kukosoa sana. So design leo kaja na kitu fulani bado, unajua leo ni throwback Thursday, TBT. So anasema uzinduzi wa wanawake wa da video ya ati nyumbani lunch. Sio, anasema nilikuwa nimechoka balaa hapo, just finishing performing and watu wanaona video sasa. Host alikuwa Fid Q na performer ni mimi Damian Solo na AY Familia. Kisa cha kuchoka ni sababu tulipitia misukosuko sana hadi kukamilisha event. Mimi na meneja The Wayne, it was a rough time enzi hizo, kifanya kitu kwa dada unasusiwa. So vendors wengi walitumwaga last minute, hata Samsung big screen ikawa issue. Then is a video of Vixens, Mejie, Vampire, Jocelyn, Anastasia wote walikuwa out of town, so gharama kuwasafirisha ikawa mtihani, na pia siku hiyo hiyo kulikuwa na event Kilingeni, so tulipambana tukakamilisha kila kitu, then tukakubaliana nisikose event ya tamaduni, so nikaenda Kilingeni nika perform, then nikaomba ruhusa kwa event yangu na nikawakaribisha, then Fid Q Farid Kubanda akasherehesha na kuacha kidogo, then Damian AY wakatisha na mimi na Thu tukawa tunakaribisha wageni, then nikapanda nikapiga very high energy show for like 20 25 minutes, kisha ndio tukaweka video. Mpiga picha Irene Capture kwenye comment hiyo ambayo watu wanafurahia video, mimi nikawa hoi, ila najisemea mission accomplished. One of my favorite picture of all time, Ukonga in my chest, suit dripping, signifying hard work Wakazi in Fid Q hip hop, kama hivyo. So tulipambana tukakamilisha kila kitu, then tukakubaliana vitu kama hizo ebana, noma sana. Hii picha ilipigwa na Spark Lens. Kaka, kuna maokoto yako ya ziada unanidai. This is icon bana, noma sana design kama bana Wakazi ametukumbusha bana kwamba leo ni Throwback Thursday, siku fulani ambayo inakumbushaga matukio mengi kinoma, of course tukaa hizo ebana. Na mimi mwenyewe Throwback Thursday yangu ni kwamba nikumbuka kipindi hicho bana, mimi nilikuwa na tabia fulani za kupenda muziki nikiwa mtoto. Mama anaweka gospel, mimi naweka bongo flava. That's why bana, noma sana. Ni SL 255 kama kaka guys, tuende kuishi bana kwenye TBT ya leo. Wewe TBT yako inakuwa kwa vipi mwanangu? Tuambie comment hapo, tukaa hizo itakuwa mpango.